Hey guys, mambo vipi? Naamini uko poa na una afya njema, na mimi nathamini sana kama ukiwa na afya njema na unapata muda wa kuangalia somo letu na tutorial zetu. Kama ndo mara kwanza unaiona hii video na unaiangalia, basi tumia muda wako sekunde 3 tu kufanya kusubscribe na kucomment na kushare hii video kwa rafiki zako ambao wao pia wanatamani kujifunza. Usiwe mchoyo. Kabla tujaendelea, natamani niwaambie kitu kimoja pia. Director wenu, producer wenu Samkibo Music ambaye ni mimi mwenyewe natumia Samkibo. Nimetoa wimbo wangu mpya ambao unaenda kwa jina la For You. Nimetoa video Liza. So hapa chini ya comment kuna link, unaweza click hiyo link ukaenda kusikiliza ule wimbo na ukaacha comment yako pale, ukaniambia bwana director hujui kuimba au kaniambia bwana director unapatia, unajua. So kitu ambacho nyie mkijui pia, mimi pia ni producer, nafanya mixing na mastering hapa hapa studio kwangu, napatikana Kimara. So kama kwa mawasiliano zaidi unaweza kunipigia simu kwa namba ambayo naiona hapo chini. So kabla tujaendelea, pia nataka niwakaribishe kwenye group letu Jifunze na Director Wezo. Chini ya hizi tag kuna link ya group. So unaweza click hilo link ukajiunga moja kwa moja kwenye group letu, ukauliza maswali ambayo unatamani kuuliza. Lakini kama unataka kunifuata direct, so namba ya WhatsApp ambayo naiona hapa kabisa, hiyo hiyo ya kuwasiliana, na hiyo hiyo pia inapatikana WhatsApp. Unataka kuniuliza labda kuna vitu unatamani kuvifahamu, lakini najua ni vizuri pia kucomment hapa chini kitu ambacho unataka kujiuliza, labda kujifunza, mimi nitakujibu kwa muda mwafaka. Japo kwenye WhatsApp kidogo nachelewa kukujibu, lakini ukidondosha hapa ni rahisi kujibu comment yako kwa sababu nafuatilia comment za watu wengi. Sawa, sasa tuendelee pale tulipoishia. Sasa hapa cha kwanza tunachora background, yani tunaweka background yetu ambayo tutatumia. So sasa background tunafanyaje? Utakuja click hapa mara moja, lakini pia hapa kuna maduara zaidi ya kadhaa. Kwa hiyo ukishikilia hivi unaona kuna maduara baadhi yapo hapa, maduara kama kadhaa hivi yako hapa. Kwa hiyo ukikuta labda imekaa hivi kwenye Adobe yako, shikilia alafu nenda sehemu ambapo duara ambalo unataka ulichore, labda hili unaweka kama hapa. Unataka color labda kuchange, utaklik hapa, utabadilisha color, labda kama nyekundu ni nyekundu, rangi gani wewe sasa ndo utachagua, utasema okay. Ukishamaliza kama hivyo, kuna mara mbili sasa unaweza click hapa ukatengeneza layer ukaandika background ni sawa, lakini unaweza pia usiclick hapo ukachora tu moja kwa moja kwa sababu inatengeneza layer yenyewe kama yenyewe. Sasa mimi nachora tu itengeneze layer yenyewe. Nitakuja hapa hivi, nita click, nitachora hivi mpaka hapa. Nikifika tu hapo, kwa sababu niliweka ruler, so unaiona kabisa inakuonyesha kabisa bwana umefika katikati, nitaachia. So nitasema sawa, nishamaliza kuchora kama hivyo. Nikishamaliza sasa naenda kuchukua picha yangu kiprofessional, kwa sababu kuna namna nyingi ya kuchukua picha. Maanake unaweza uka minimize Adobe yako ukafungua sehemu ambapo umehifadhi picha zako. Labda picha, tuje hapa Samkibo, chukue picha yetu moja hapa, labda tutengeneze cover picha gani hapa, labda tuchukue hii hapa. Tunachukua hii, tunakuja kugusa hapa kwenye Adobe, inafunguka na achia hapa hivi. Nikiachia hapa alafu naikuza, sijui tumeelewana, naikuza hapa na click okay, naanza kutoa background. Lakini pia mimi situmii njia hii, naona kama ni mlolongo sana. Kwa hiyo ninachokifanya, acha tufute. Acha tufute moja kwa moja. Nitakuja kwenye file, nitakuja hapa, nita click mara moja, nitaadi picha yangu ambayo ni hii hapa. Nita click mara mbili, itakuja hapa, kwa sababu kwa haraka zaidi, kwa sababu mfumo ule unaona kama unazunguka sana. So nitakuza picha yangu kama hivi, nitasema okay. Sasa kwenye kutoa background kuna njia nyingi za kutoa background. Una move background kwa njia gani? Lakini tutaelekezana moja baada ya nyingine polepole hivyo hivyo. Lakini leo tunaanza kwenda na moja. Unafanyaje? Unafanya kitu kimoja. So najua hiki hakiwezi kutoka. Hii ni mic ambayo nazungumzia hapa. Kwa hiyo siwezi kuitoa. Kwa nafanya hivi, nita minimize kidogo. Nita minimize kidogo.
Adobe yangu nitakuja hapa nita click mara moja. Sawa, eh? Hapa so kuna vitu vingi tu viko hapa. Remove background. Sasa leo naanza tu na aina moja. So nikiklik pale mara moja, moja kwa moja mimi nakuja ku select hapa. Na click tu hivi naacha Adobe ifanye kazi yake. So nikiklik hapa Adobe yenyewe itachora hiyo picha. Itachora hiyo picha kiusahihi, kama itakosea nitapita kusahisha. Tunaona Adobe tayari ishamaliza kuchora. Nitazoom picha yangu, nitazoom kama hivyo. Nitakavyozoom kama hivyo, nitajaribu kufix baadhi ya sehemu kama hapa kwenye sikio nitachora vizuri. Nitachora vizuri kabisa kama hivi. Kae vizuri. Hapa nitachora vizuri. Hakikisha picha yako inakaa vizuri bwana, usitoe tu ili mradi. Ukiangalia sehemu nyingine unaona iko sawa, kama hapo utaweka vizuri. Sawa, labda tuseme tayari, tuseme labda tayari ishaweka sawa. Lakini sasa akuremove sasa hiyo background. Sijui kama tumeelewana, kuremove hiyo background kuna namna tofauti tofauti, lakini leo acha nikufundishe tu hiyo moja kwanza. Kwa hiyo tukimaliza kama hivyo, moja kwa moja nita click hapa. Nita click hapa. Nikiklik hapa naona kabisa background yangu ile ilishaondoka, ile ambayo nilitengeneza. Kwa hiyo hata kama nikifika hapa nitakiklik hapa, naona kabisa picha kama picha imebaki tu. So background yangu ile imetoka. So unaweza kuona pia, unaweza ukajionea hapa. Sasa ukimaliza kama hivyo, kama kuna sehemu ya kufix, so utakuja hapa utaklik mara moja. Utakuwa una fix hapa, labda kama kuna sehemu haijakatakata vizuri utakuwa unachora chora hivi, unaona eh? Lakini kama unaona umekosea, so unaweza kurudi hapa ukawa unaweka sawa, unaona eh? Wewe sasa. Kwa hiyo utakuwa unafanya kwa staili hii. Sawa. Sasa nikishamaliza kuweka hivyo, cha kufanya nafanyaje? Nafanya kitu kimoja, nashuka hapa chini moja kwa moja na click hapa na kuja kwenye hii layer ya 4 hii, na click mara moja, na click hapa hivi. Nikishamaliza click hapa hivi nitasema okay. Nikishasema okay, unaona kabisa picha yangu tayari imeremove hii hapa. Tukizima hii background yetu iliyochora, nadhani naona inabaki background hii nyeupe. Tukizima hii inabaki hivi, picha yetu ni hii hapa. Sijui kama umeiona, ni hii hapa. Background yetu ni hii hapa. Sasa nitaangalia niweke background gani au nichore background gani hapa. Labda kama nataka nibadilishe background, naweza nikaclick tu hapa mara mbili, nikawa naangalia background ya kuweka. Unaona, labda naweza nikaangalia background ya gani niweke. Labda naweza pia nikaangalia shati lake ili nikaja click hapa mara moja kwenye shati lake, au hapa hivi, sijui umeona eh? Kaja click hapa. Labda nika click hapa hivi boxer, nywele, so nadhani unaona. Labda hapa hivi, so unaweza kufix wewe unavyotaka. Labda tuseme tuangalie kwenye shati lake hapa, tuweke nyeusi. So taangalia kala ambayo naitaka, labda hii hapa, nakoleza kidogo kama hivi. Kishamaliza unasema okay. Sawa. Sasa kama umemaliza kufanya hivyo, basi utabidi ufanye kitu kimoja. Hii picha yako ndo hii hapa. Sasa hii picha yako unabidi uiweke sawa, iwe moja tu, yani moja kama moja, yani tuseme iwe tu kama hii hapa. Unaona, iwe tu kama hii hapa, yani iwe tu moja kama hivi. Kwa hiyo sasa utafanya kitu kimoja, utashikilia Control G alafu Control E. Kwa hiyo hapa utakuwa umeifanya picha kuwa moja kama hivi, yani imeconvert, imekaa tu yenyewe kama yenyewe. Ikimaliza hivyo sasa, unachohitaji wewe kufanya cha kwanza, kwa sababu huku chini hutaki kabisa kuonekane, kwa hiyo utafanya kitu kimoja. Kwenye Adobe yako moja kwa moja utakuja hapa. Ukishikilia hapo unaona kabisa kuna sehemu ya kwanza, kuna sehemu ya pili, sehemu ya tatu. Kwa hiyo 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 ya kwanza hii utadili nayo hiyo hiyo. Kama ukisha click hapo mara moja, basi cha kufanya sasa unafanya kitu kimoja.
Ukifika hapa unakuza hii brush yako, unaikuza kama hivi, inakuwa kubwa, unapunguza na kabisa hivi, unaweza kusogeza. Unaweza tena kusogeza hivi. Ukisogeza sasa kama hivyo, unaweza kufanya kitu kimoja huku chini huku unafuta kama hivi. Nadhani umeona, unafuta kama hivi. Ukishafuta kama hivyo, manake inakuwa hivi picha yako. Ikishakaa hivyo sasa, unachohitaji wewe kufanya sasa, unabidi ufanye kitu kimoja, kwa sababu of course saizi cover haihitaji mambo mengi, yani usiweke mambo mengi sana, sijui kama tumeelewana, usiweke vitu vingi sana. So kama umemaliza kuweka hivi tayari, hii ndio picha yako. Inachohitaji hapa cha kufanya sasa, unabidi uweke nini? Majina, jina la wimbo, jina la msanii. Sasa tuanze na jina la msanii. So nilisema kipindi unafanya graphics, so lazima uandae vitu vyako kabisa pembeni. Hiyo itakuwa ni professional zaidi. Kwa hiyo utakuja hapa, ataandika jina la msanii, nilisema Samkibo, nitakopi. So nitakopi hapo, nitakuja hapa kwenye nani yangu, kwenye picha yangu kwa juu hapa nitaandika jina la msanii, maana yake nitapaste. Nitapaste hapa jina la msanii ni hili hapa, nitaweka rangi nyeupe, nitaklik hapa, nitaweka rangi nyeupe. Yaani ukishaweka tayari kubadilisha rangi, utaklik hapa juu. Unaweza kubadilisha rangi yoyote, so mimi nitaweka nyeupe. Haya, nitaikuza, nitaklik hapa, maana yake nitashikilia, nitakuza hapa hivi. Jina la msanii hili hapa. Lakini pia itaangalia font. Kuangalia font wapi inategemea sasa wewe na Adobe. Inategemea pia wewe na Adobe yako. Inategemea wewe na Adobe yako. Pia mimi nitakuja hapa, wewe utaangalia sehemu gani fonti zinapatikana, lakini pia kwa sababu Adobe ni moja, utaangalia tu hapa, utaklik mara moja. Inategemea sasa, kuna muda mwingine unajikuta nyingine inapatikana hapa, utaangalia sehemu gani fonti zako zinapatikana. So hata hapo hapo unapokuza fonti zako unaweza click hapa. Unapokuza fonti zako unaweza click hapa. Fonti ndo hizi hapo, unaziona hizi. Hizi hapo, unachagua. Chagua. Unaangalia fonti gani, labda ikae hapo juu, labda hii hapa yenye kama brush brush, uta click, utakuza kama hivi. Acha hii tutoe, utakuza kama hivi. Ukishamaliza kukuza utasema okay. Sasa utazoom kidogo, utasogeza, utarudi hapa, utajaribu kuweka vizuri katikati ni wapi. Hapa inadai hapo. Unaweza kurudi hapa, uka click tena hapa, kuzoom tena kidogo, sema okay. Jaribu kuweka sawa. Kasawa, seme hapa, seme hapa. Tushushe picha kidogo, na hii hapa tuweke kwa hapa. Samkibo. Samkibo hapa, Samkibo jina la msanii. Ngoma inaitwaje? Tunaenda kuangalia jina la ngoma inaitwa na feature. So utakopi na feature. Kisha copy na feature hapo umekopi. So utakuja kupaste hapa chini, utakuja kupaste kama hivyo. Sasa utafanya kitu kimoja, utabadilisha font, utaenda hapa utaangalia font. Sasa hapo unabidi ufanye kitu kimoja. Unabidi ufanye kitu kimoja kabla tujaendelea. Acha tufanye kitu kimoja. Hizi font nimezielewa sana. Sasa hizi font, jina la nyimbo liwe hapa juu. Jina la nyimbo liwe hapa juu. So tutakopi hapa.
Sawa, eh? Jina la nyimbo nataka liwe hapa juu. Jina la nyimbo taandika hapa. Na feature taangalia font nzuri na feature niache tu hizo hizo na feature hizo hazisomeki vizuri, so tunaweza kuangalia font zingine ambazo zinasomeka vizuri. Tuangalie font ambazo zinasomeka vizuri. Hii hapa, hii vipi? Ile ile tuangalie inayosomeka vizuri kabisa. Ipi hapo? Hii hapa. Click hapa. Naona hii font imekaa unyama kabisa. Hii hapa. Kigusa hapa naona ipo katikati. Hii hapa. Na feature. Alafu kwa hapa chini sasa, hapa tutaandika jina la msanii. Tutaandika jina la msanii hapa. Tutaandika Sam Kibo. Sam Kibo itakuwa hapa chini. Sasa hapo naweza pia nikabadilisha font, kaangalia font nzuri nzuri, font kidogo za Kinyamwezi. Nilielekeza namna gani unaweza kudownload font pia. Nadhani nilielekeza. Hebu tukipunguza, tupunguze. Hizi ndo font. Tupunguze kidogo. Kama hivyo. Picha ya msanii tunaweza tukaipunguza ili tupate space. Tukaweka hapa hivi. Kasema okay, kawa hivi. Tukishapunguza jina la msanii ili hapa. Lakini sasa hili jina mimi naona bado sijelizika nalo, haya maneno, hizi font hizi. Naweza nikaenda kubadilisha font. Badilisha font za Kinyamwezi. Utachagua unazotaka. Tumeelewana eh? Unachagua wewe ambayo unahisi kwamba hii kwako itakuwa sawa. Kwa hiyo utakuwa unachagua kwa sababu tutafundishana hapa. Acha niweke font zozote, au sio? Acha tuweke font zozote hizi. Labda font hizi. Sawa. Tukishamaliza kufanya hivyo kwa digital platform kama labda Spotify wapi, so hawataki uweke na malogologo yale, hapo unakuwa umemaliza. Lakini pia mimi nataka nifanye correction kidogo huku nyuma ya background huku. Sasa nitafanyaje? Background yangu ni hii hapa, nitahadi, nitaenda kuangalia background ambayo naweza nikachanganya huku nyuma. Kwa hiyo nitafanya kitu kimoja, nitakuja hapa kama kawaida, nitaadi background, nitaenda kuangalia background. So nita remove, nitabaki kama hivyo, nitaenda kuangalia background zangu. So naweza nikaangalia background nzuri huku. Kafika hapo nikaangalia background. Nikaangalia background nzuri ni ipi hapo natumia. Labda hii hapa. Labda hii. Hii itakuwa vizuri. So nitaikuza, nitakuza hivi kama hivi. Nitasema okay. Nikishasema okay, background yangu kama hii hapa, nitakuja hapa normal, nitakuwa najaribu kuchange change vitu. Labda seme hii hapa, kuangalia nyingine, kuangalia nyingine, hapo kuangalia nyingine. Nadhani hii ndo imekaa vizuri. Acha tu click tuiache hii hapa. Naona kabisa cover yangu imebadilika, yani imekuwa kabisa kali, yani imekuwa kali zaidi. So ukimaliza hapo utafanya kitu kimoja. Labda cover yangu nataka ni post Instagram, so nitangaze na zile digital platform zangu. So nitafanya kitu kimoja, nita click hapo. Hapa kwenye background yangu hapa nita click. Hapa maana yake nita click hapa, alafu nitaenda ku add, kuchukua zile digital platform zile ambazo mimi nilikuwa tayari nishazitengeneza, maana yake tu zipo sehemu. So nitakuja hapa, nitaangalia niliweka wapi material cover, nita click hapa ambazo ni hizi hapa. Zile digital platform zangu ni hizi hapa. Kwa hiyo nitakuja kuziweka hapa katikati chini kabisa. Itakuwa hivi.
Alafu sasa nataka ziwe nyeupe kabisa. Sasa ziwe nyeupe, nitakuja click hizi hapa, nita click hapa mara mbili pembeni, hapa mara mbili kwa haraka haraka, tap tap. Nikiklik mara mbili itakuja hivi, alafu moja kwa moja mimi nitakuja hapa color, nita click mara moja hapa, nita click, alafu nitaenda ku change color hapa, nitaweka nyeupe. Nitasema okay. Nitafanya hivi. Yaani mpaka mwisho wa video unaona kabisa cover yangu imekamilika. Sijui tumeelewana. Unaona kabisa cover yangu imekaa kwenye ubora. Nadhani wewe mwenyewe unajionea kabisa namna gani cover yetu ilivyokaa kinyamwezi. Kwa hiyo hii ni njia nzuri namna gani unaweza kufanya graphics yako ikavutia, pia kufanya fanya ubunifu ubunifu kidogo. Kwa hiyo ni wewe sasa, kama kuna vitu nataka kuongeza ongeza hapa, unaweza kuongeza vitu. So labda kuna kitu nataka uongeze, ufanye kitu gani, unaweza kuongeza. Kwa hiyo vitu ambavyo utakavyoona wewe. Sasa labda kwa mfano tuseme twende Google, twende Google, twende Google hapo, twende Google kama itakuwa mtandao umetulia vizuri. Tuandike hapa code music, labda tuseme code music, code music effect, labda effect tuseme hivi code music effect. So tunakuja hapa kwenye image, tukifika kwenye image tunaangalia labda tunaweza kusema tu code music. Bado tuseme effect music, tuseme effect music. Tuje hapa Google tunaandika effect music, tunaandika effect, alafu tunaandika mbeleni huku tunaandika music, tunaandika effect music kama hivyo, zinakuja hizi effect za music. Kwa hiyo wewe unaangalia hapo, unaweza kuandika kwa mbele kidogo, ukaandika image, ukaandika image, image, ukaandika image, ukaandika PNG, ukaandika PNG, ukaklik hapa hivi. So nazitaka hizi kodi kodi hizi, naziona hizi. Ehe. Sasa kama umeandika hivyo, unaweza kuangalia wewe kitu gani huko unakitaka. Labda tuseme hiki hapa, nita click hapa, hii hapa. So nita download, nita click hapa, nitakuja hapa click mara moja. Ehe, italeta hapa PNG, nitakuja hapa, nitasema okay. Nikishamaliza nitarudi kwenye Photoshop, nitakuja click ya background yetu mara moja, afu nitaenda kwenye file, nitaenda ku add ile code ambayo nilidownload kule. Nitaenda hapa kwenye picha, kodi yangu iko wapi? Hii hapa. Nita click mara mbili, nitaikuza. Nadhani umeona, nitaikuza kama hivi. Hii hapa kama hivi. Nikishamaliza hivi, nikishamaliza hivi, naweza hapa nikaangalia nifanyeje hapa, naweza kuangalia angalia baadhi ya vitu. Niangalie mpaka chini. Nakuja hapa hapa kwenye normal. Yaani ukishamaliza kuweka unakuja hapa kwenye normal, unaangalia. Unaweza kuja hapa chini kabisa, kule kule tulikofika kule. Ukaja huko au ukaangalia sehemu nyingine kama kuna kitu cha kuweka. Lakini kwa sababu shati letu pia lina kama madaka madaka hivi, tunaweza tukaacha, lakini pia tunaweza tukaangalia namna nyingine ya kuweza kufanya, labda tukaacha hivi, so ndio tukaacha hivi, au tukashuka chini kabisa, tukashuka chini kabisa tukaweka hapa, lakini tuache na rangi rangi kidogo, si ndio? Itakuwa nyama. Tuache hapa na rangi rangi kidogo, au hapa. Tukifika hapa tuta click. Tukishamaliza click sasa, Utakuja hapa mara moja, uta click akufutafuta ile, kata ukishikilia tu hivi ukiangalia unaona kabisa unafuta futa. Uta click hapa, tunataka tufute. Ukiklik hapa sasa, ikifika hivi unasema okay, alafu utapunguza nani yako kidogo, utapunguza hivi, utapunguza sana, tusogeza hivi kidogo, tusogeza tena hivi, utapunguza baadhi ya sehemu hivi, hivi. Alafu sasa hii image kodi yako ya music utaenda kwenye filter, utaenda kwenye blur, utakuja hapa utaweka kabla kidogo, usiweke sana yani. Si zilikuwa hivi, unasogeza tu kidogo kabla fulani hivi hivi. Yes, unasema okay. Hapo unakuwa tayari ushamaliza kudesign cover yako. Kwa maana sasa unaweza tu kaja click kuanzia hapa kwenye background, ukashikilia shift mpaka kwa juu, alafu ukashikilia alt, ukabonyeza G, alafu ukabonyeza. Mimi napenda kubonyeza control J kama kutunza group lingine chini, alafu nikimaliza hapa nabonyeza control E. Ina maana kwamba nalitunza, hata kama nitataka kurekebisha nitakuja hapa nita click mara moja, nitaanza kufumua fumua baadhi ya vitu ambavyo nataka nirekebishe. Kwa hiyo hapa nikishamaliza hivi naweza tu nikaja hapa click mara moja, kama kuminimize labda kipimo ni hiki, lakini nataka yale zile kodi labda hizi nini hizi blog labda kama nilikuwa nimekuza ziko nje, nikiklik hapa mara moja naona kabisa kama hii color unaiona hii color, unaona hii background unaiona kabisa imepitiliza mpaka juu. Kwa hiyo mimi nitakuja click hapa ili ikae size moja, inakaa hivi. Nikitaka kutoa rula yangu ili nione vizuri naweza nikabonyeza control H. Kwa hiyo unaona hivi cover yako jinsi ilivyokaa, imekaa kinyamwezi kabisa, wewe mwenyewe unajionea kabisa hapa cover yako jinsi ilivyotulia. Kwa hiyo kikubwa zaidi, kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video, nadhani umejionea namna gani unaweza kudesign cover yako na ikakaa kinyamwezi zaidi. Kama una jambo lolote unataka kuniuliza au una kitu chochote unatamani niulize, unaweza kudondosha hapa comment yako, mimi nitapita nalo swali lako, nitakujibu na nitafanyia kazi jambo lako ambalo ulilouliza kwenye sehemu ya comment. Lakini pia kama ukishamaliza kama hivi kudesign cover yako, unataka labda ung'arishe kidogo, unaweza kuja kwenye filter. Ukishafika kwenye filter, kwanza unagusa hii cover yako, unakuja kwenye filter. Ukishafika kwenye filter, unakuja kwenye camera raw. Ukifika kwenye camera raw, itafunguka kama hivyo. Hii hapa unaweza click hapa ukaangalia jinsi cover yako jinsi ilivyo. Kwa hiyo unaweza kujust baadhi ya vitu ambavyo unataka ling'ae sana, likolee sana, ni wewe sasa. Unaona? Lifanyeje, ni wewe sasa. Labda mwanga kidogo kule kule nyuma, ni wewe sasa. Unaweza kuweka hivi. Shadow tena kidogo, kaongeza hivi kidogo hivi. Nadhani wewe mwenyewe unaona namna gani unaweza kudesign hivyo kwa style hii. Kwa hiyo mimi nikusihi tu, kama ndo mara ya kwanza unaiona hii video, basi fanya kusubscribe, kucomment na kushare ili uweze kupata update muda wote ninapo upload hizi tutorial ili uweze kuzipata. Kwa hiyo mimi nawapenda sana guys. Naamini umeenjoy sana zaidi ya sana. Tuendelee kujifunza namna gani ya kufanya graphics designing. Sina kingine cha kusema zaidi tu ya kuwashukuru fans wangu, na kwa wale ambao wanatamani kuendelea kujifunza, basi tuendelee kujifunza. Asanteni sana. Mimi acha leo niishie hapo, lakini tuendelee kusubiri sehemu ya tatu kujifunza vitu mbalimbali. Asanteni sana. Bye bye.